Yaani yule pale bora hata mimi.
Nani?
Yule pale yule Mutale yule bora hata mimi.
Ah, Kizinga.
Ninakwambia kabisa Mutale yule bora hata mimi.
SGR.
Mimi SG tena nikwambie katika watu ambao wamemchafua yule mtu ni msemaji wao.
SGR ile. Ahmed Ally.
Na Ahmed Ally gundu lake linahamia kwa wachezaji. Ahmed Ally anasema yule mtoto ni SGR. Hivyo SGR unajua? Mheshimiwa Rais katumia pesa nyingi kuleta SGR. Treni ya umeme, treni ambayo inatakiwa iwasafirishe wachezaji wa Yanga leo asubuhi hujaona?
Umeona?
Treni yenye heshima. Unakwenda kumpa hadhi mchezaji wa ovyo. Unampa hadhi yule pale Mutale unasema ni SGR. Uko serious na maisha?
Winga hatari ile.
Sasa yule ndo kamtia gundu. Ndio maana unamuona mpaka sasa hivi mpaka atengue kauli. Nchi hii imepambaniwa kwa uhuru wa kijani na njano. Mpaka tunakuwa hivi tuna enjoy, wageni wakija hapa hawataki kutoka. Leo hiyo kina Ndama Moringa wapo hapa, kina Mistambo wako hapa hawataki kuondoka. Si umeelewa? Kwa sababu ya uhuru umetengenezwa kwa rangi ya njano na kijani.
Anakuambia bado yupo sana Joshua Mutale.
Yupo lakini goli atalisikia kama anavyowasikia wakina Dube wanafunga. Mutale hawezi kufunga goli hata moja. Uwezo hana. Tushampika.
Kwa nini hana uwezo?
Tushampika. Si ubaya bora? Hey. Wampeleke akaombewe. Hey. Lakini goli atalisikia hivi hivi. Hata tengewe penalty hapo. Utaikuta kule wanakokaa kina Mandala jukwani. Hiyo mnazi. Penalty. Mtengea hata penalty 5. Ndadeki. Yaani walichokifanya kinageuka. Acheni tamaa ya kutaka mafanikio ya haraka haraka. Umechukua mara 4 mfululizo, sisi tupo tunawaangalia.
Walisema kocha wenu Said Ramovic hatokula Christmas. Sasa Christmas ameshakula. Una nini la kuambia mashabiki wenu, mpinzani wenu ya Simba Sports? Maana alisema kocha wa Yanga anaanza asitegemee kula Christmas Bongo.
Hayo yalikuwa ni maneno ya watu ambao wanahangaika. Wewe kocha tumemleta sisi, unatupangiaje masharti? Kwa sababu sisi tunaamini katika uwezo wetu sisi, umeelewa? Yule Miguel Gamondi ni kocha mzuri ambaye tulikuwa tunatamani kuendelea kuwa naye. Lakini kutokana na maovu aliyoyafanya, sisi tukaamua kumwacha aondoke aende zake. Huyu tuliyemleta tunaamini ndani ya uwezo wake, kwa sababu huyu aliyekuja amekuta huyu kaishaharibu timu, si ndio?
Shine Kijerumani.
Mashine ya Kijerumani imekuja imekuta mtu katuharibia timu, si ndio? Kama wewe umekuja umekuta Gamondi ametuharibia timu, kwani huyu German mashine amekuta tunashinda? Sikaja katukuta tunafungwa. Mechi mbili tumefungwa. Kwa hiyo kama katukuta tumefungwa na yeye ameingia kwenye mfumo wa kufungwa, sasa yuko kwenye kutengeneza timu yake. Ndio hiyo ambayo umeiona tangu ilivyoanza kushinda Kongo, tangu ilivyopata goli Kongo, mwendelezo huo hapo mpaka leo. Tutashinda sana.
Gusa achia twende kwao.
Ya gusa achia twende kwao. Yaani hiyo tamtafuna kila mtu. Gusa achia.
So ubaya ubwela.
Tupa kapuni kule ubaya ubwela maana yake nini? Ubaya ubwela wametufanyia sisi. Lakini lile joho la ubaya ubwela tumelivua. Sasa kinachofanyika ni mapinduzi na kugeuza kile walichokifanya wao kiwaangukie. Na ndio maana tumeufanya hayo waliokuwa wanatufanyia sisi yameanza juzi hapo. Umeona ni kiasi gani walivyokuwa wanapagawa? Wewe mwingine anakuambia tunahama tunaenda kwa mjomba wetu.
Au mmeingiza mkono mechi zao.
Sio kuingiza, tutawaroga kweli.
Ah, una Simba na kutazama Lunyas.
Wanitazame ndio, kwani wao ndio wameanza? Wao wametulogea wachezaji wetu. Sasa hii vita sio ya timu. Hii vita ni ya sisi mashabiki. Sisi mashabiki, kwa sababu nyinyi hamwezi kuwaumiza wachezaji tuliowaleta kwa gharama. Mkaja kuwatia ubaya. Mkamtia ubaya Kipala. Kafungua geti papo wachezaji mtaani, mtaani.
Kipala ni nani Kipala?
Wana kiboko yao leo ambaye amewatesa miaka 4, mara 4 mfululizo. Kila wakimuona tu, wewe akina Mandala. Kila wakimuona kapita huyo hapo. Gamondi.
Wewe muogope Fadlu Davids?
Simuogopi, kocha wa kawaida sana yule. Kocha wa kawaida sana. Kwa sababu kocha ambaye anajua anaweza kaangalia kipindi cha kwanza wale JKT wamekusumbua vipi. Kipindi cha pili unakuja na style nyingine. Wewe kocha unaangalia mtu ambaye alikuwa na uhai unamtoa, unaingiza shati. Ha?
Shati nani tena?
Unamwona Mpanzu. Mpanzu alikuwa ni moja kati ya winga ambaye alikuwa anasumbua. Na alikuwa anawasumbua sana wale pale. Na alikuwa anafanya hatari nyingi sana. Sasa unamtoa Mpanzu, unaenda kumweka mtu ambaye tayari sisi tushamtia kwenye chungu cheusi. Ambaye hata umchezeshe mechi 800 kila siku, hata umwanzishe first 11, yeye na goli hilo hapo afungi. Anamuweka tu. Sasa sisi tunamwambia yule pale yule. Alichokifanya yule Ahmed Ally kusema kwamba huyu mtoto ni SGR, treni ya mama, Serikali imeweka hela nyingi, unamfananisha na mtu kama yule mbovu, ile tawatafuna mpaka atengue kauli.
Simba Sports wapinzani wenu wanawaambia hivi kitu kimoja, wanasema mmemsajili Israel Patrick Mwenda, mbona hachezi? Au mnadaiwa daiwa wenyewe wanavyosema hivyo. Nasikia mnadaiwa, ndio maana Mwenda hachezi.
Wao na wahusu nini? Mali sio yao. Wao mali sio yao, mali ya kwetu. Moja kati ya vitu ambavyo tuko navyo sisi, tunapoichukua mali hatuna haraka na mali. Sana lipo mshahara, sana fanya mazoezi, mwalimu ndo kazi yake. Huwezi tu kumchukua mchezaji ghafla tu akaanza na kucheza. Sisi hatuna utaratibu huo.
Mbona Mpanzu kaanza kucheza?
Sasa Mpanzu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpanzu sio kwamba ameanza kucheza. Mpanzu ana takriban miezi 3 akiwa Simba. Umenielewa? Anafanya mazoezi, ameshajuana na wenzake. Kwa sababu mchezaji yote mgeni akija, lazima kwanza anaanzia mazoezini. Combination inaanzia mazoezini. Mpanzu ana takriban miezi 3 4 anafanya mazoezi. Lakini kama angekuwa afanye mazoezi, lakini pia vile vile sikatai kwa sababu ndio utaratibu wao. Hey, kwa sababu kuna mchezaji anamsajili leo, kesho anaanza mazoezi. Anaanza mechi. Kwani hiyo ni Ateba ilikuwaje? Ateba sikafika leo, kesho kaingia uwanjani, kacheza. Sasa Yanga sisi hatuna utaratibu huo. Kwanza lazima ujue, ufundishwe, uelekezwe njia za gusa moja achia twende kwao zinapita hivi. Hivi hivi, gusa achia moja twende kwa Dube hapa. Gusa achia moja twende kwa Mzize hapa.
Gusa achia twende kwa mashine ya Kijerumani.
Yule mashine wa Kijerumani ndo anawaambia gusa achia moja twende kwa Dube. Hapo anapewa maelekezo Azizi ujue. Azizi gusa achia moja twende kwa nani? Kwa Dube. Gusa achia moja twende kwa nani? Kwa Mzize. Ndio maana unaweza ukaona Azizi akichukua mali kule Pacome, gusa achia moja twende kwa Dube. Ndio au ndio alikuwa anaambiwa ni gusa moja achia twende kwa Dube. Sio gusa rudi nyuma, hapana. Mpira huo sisi waachie Simba. Huo mpira anaucheza Charles Ahoua. Charles Ahoua ni kiungo ambaye sio wa kugusa achia twende kwao. Yule ni kiungo wa kugusa turudi nyuma. Ndio maana unaweza ukamuona mtu kama Awesu Awesu. Awesu Awesu mimi nasema siku zote ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kaja akaishi ndani yetu sisi. Ni kiungo mshambuliaji ambaye anagusa achia moja twende kwao. Sio, umeelewa? Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo watulie. Israel Mwenda ni wa kwetu, sio wa kwao. Kwao alikuwepo, alikuwa ni mwili, roho iko Yanga. Kwa hiyo roho imerudi na mwili vimerudi kwao. Watulie, sio mali yao.
Tumalize na hili. Akitokea Ahmed Ally neno la kumwambia sasa hizi.
Akitokea
Ahmed Ally hapo upo naye hapo. Una neno la kumwambia?
namwambia ana gundu. Na yeye ndo kasababisha Mutale yule amekuwa vile. Aende akakae na vyombo vya habari, awaombe radhi wa Tanzania, aende akalifute kabisa lile jina la SGR, abadilishe, aweke jina lingine.
Kwa amepigwa Mutale.
Yeye ndo kamponza Mutale.
Kauli yako moja, amepigwa hajapigwa?
Wamepigwa.
Shukrani sana.
Asante sana.